Producer Khalid. Huyu ni producer controversial sana. Huyu jamaa amekuwa akisema vitu vingi sana ambavyo mara nyingi ni vitu ambavyo watu wamekuwa hata wakiogopa kuvisema. Amekuwa akisifiwa na pia amekuwa akipondwa. Wengine huwa wanasema anatetea industry, wengine wanasema huwa anatafuta attention na masifa kwa sababu hela anazo, yuko vizuri. Yaani huyu jamaa si maskini. Sasa basi, mwaka ukianza, huyu jamaa alikuwa kimya sana. Watu wakasema ukimya wake ulisababishwa na ujauzito na kujifungua kwa mke wake ambaye ni mwanamuziki Sis P, ambaye huwa ni msanii ambaye amemsign katika label yake ya A Million Records. Lakini pia kulikuwa na udaku chini ya carpet, ile design ya kwamba watu wanaambiana na kusindikiza ile kusema, oe, usiseme, mimi nilisikia tu, ni uvumi. Eti huyu mshikaji alipata wajanja wa mji ambao walimuingiza shule, wakamtapeli, wakamla hela ndefu sana. Inavyosemekana eti karibu mali zake zote, yani walimfilisisha. Sasa huo ni uvumi tu. Khalid mwenyewe hajawahi kupatikana kuweza kuulizwa kuhusu hizi story because amekuwa chini ya maji sana. Isipokuwa tu hapa juzi alijitokeza na kubwaga lawama kwa 001 Boys ambao ni mwanamuziki Susumila, watangazaji Gates Mgenge na Chris the Buzz ambao huwa wanashirikiana na mwanabiashara Samora. Hapo alikuwa anadai ya kwamba hawa 001 Boys walikuwa wamemzengua, walikuwa wanafaa kumfanyia video ambayo ilikuwa isimamiwe na Gavana Joho, lakini wakawa wanacheza mchezo wa paka na panya. Isitoshe pia kuna kolabo ambao alikuwa afanye na Ommy Dimpoz kwa niaba ya Gavana 001, Gavana Ali Hassan Joho. Lakini majamaa walikuwa wanazengua kwa sababu 001 Boys ndio walikuwa link kati ya Ommy Dimpoz na Gavana 001. Sasa basi, kama vile tu kuconfirm huu uvumi wa kuwa alitapeliwa na kufilisishwa, Khalid alipost bonge la status katika WhatsApp yake. Post yenyewe ilikuwa ni picha ya mwanamuziki Ability Touch ambaye alikuwa katika kundi la Wasojali Band, na picha hiyo ilikuwa na maelezo haya: Most Wanted. Hapo ilikuwa ni picha alafu imeandikwa majina Ibrahim Juma Magesa aka Ability, former Wasojali Band in bracket, wanted for murder, robbery with violence and fraud. Call 07386806 dash dash or nearest police station. Alafu status nayo ikafuatiliwa na maelezo kidogo. He is armed and dangerous. Him among others terrorizing innocent Kenyans. He has several cases pending in Shanzu Law Courts. Anaishi maeneo ya Bamburi. Kama una information yoyote kumhusu na jinsi anaweza kupatikana, 20,000 ni zako. Just call me. Akaachia namba yake pale Producer Khalid. Da! Sasa ikabidi tulivulie njuga ili swala, tumtafute Khalid ili atueleze ilikuwaje kwaje ya kwamba mpaka kufikia sasa anamtafuta Ability Touch. Je, maybe yeye ndo muhusika wa kwamba eti sijui alitapeliwa, tukamvutia waya.
Jana aliniambia kwamba ako sehemu ambayo iko very noisy, hatuwezi ongea kwa simu. Kwa hivyo bwana atakuwa ananipigia, lakini hakunipigia. Bwana nikaamua kumtafuta leo. Da. Da. Mwana ashiki simu mwana. Da. Da.
Airtel. Mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu.
Okay.
Aha, na si unajua kama kawaida stori zote huwa ziko na pande mbili na pia hata ikiwezekana huwa kuna pande ya tatu. Ikabidi tumtafute muhusika mkuu in brackets most wanted, Bwana Ability Touch. Lakini kabla tumsikie Ability akijieleza, usikose kusubscribe kwa chaneli hii ya Machampali Media, alafu si unajua kila time data zitakapokuwa zinachipuka wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata.
Kuna mwana ambaye anakwenda kwa jina Khalid the Producer. Unamjua Khalid?
Ndio bwana, nampata na hiyo story mimi pia nimeipata.
Inakuwaje mwana na hii story?
Kwa kifupi bro, ni kwamba huyu mtu ana bifu zake, na bifu zake ni kwa sababu imesababishwa na usiri wake mpaka akapata hasara fulani. Okay, kwa kifupi ni kwamba huyu jamaa miaka miwili nyuma iliyopita aliwahi kunitafuta na kunielezea kwamba ana shida kadhaa, angependa kusikia ushauri wangu ningemshauri nini, kwa sababu ameona mimi nimefanikiwa sehemu fulani.
So shida alizonielezea ni kwamba shida ya kwanza ana shida ya nguvu za kiume. Shida ya pili akanielezea kwamba anahitaji awe tajiri. Nikamwambia kiukweli bro, kiupande wa nguvu za kiume kula sana mboga za majani. Alafu upande wa utajiri sina ushauri mkubwa zaidi ya wewe ufanye kazi kwa bidii ama ujaribu kwa hawa waganga, kwa nasikia pia kuna baadhi ya waganga na maustadi kuna vile waga wanafanya mtu anakuwa tajiri. But before uende fikiria sana, cause wao waganga ama hawa maustadi huwa wana makafara yao. Akaniuliza, je, unaweza kuona hata mmoja unisaidie? Nikamwambia si kama ninamjua, kuna mmoja ninamsikia nishagawahi kuenda akanisaidia, nilikuwa na matatizo ya kichwa. So labda nikuoneshe uende uongee naye, mkielewana wenyewe mtafanya kazi zenu. Akanambia nimtumie namba, alafu yeye mwenyewe ataamua kama ataenda au hataenda. Nikamtumia namba. Baada ya miaka miwili sasa, ambayo ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu sasa, ndio akaanza kunitafuta na ananiambia kwamba yule jamaa amemkoni 1,500,000. Nikamwambia sasa wewe siku zote hizo ulikuwa wapi kunitafuta? Leo ndo unakuja kunitafuta. Anaanza kuniambia mara eti wewe ndio utanisaidia kwa sababu wewe ndio ambaye ulinipatia namba. Nikamwambia mimi nilikupatia namba, lakini sio mimi ambaye nilikupeleka, na nilikwambia uende, ukiona mumeelewana ndio ufanye, ukiona muelewani achana naye, fuata shughuli zako. Na kama unakumbuka vizuri wewe Khalid uliniambia kwamba hautaki hizo story, umeachana nazo. Sasa unavyonifuata leo unaniambia eti huyo mtu ulienda akakufanyia kazi amekutapeli, unakuwa nichanganya. Mimi nakuwa nashindwa kuelewa nini kinachoendelea hapo. Unaona? So yeye amecatch my feelings kwa sababu siku ya juzi, unanisikia vizuri bro?
Nakusikia bro.
Kwa sababu siku ya majuzi hapa mke wake alijirekodi video akicheza nyimbo yangu. Unaona? Akanitumia. Sasa mimi nahisi labda saa zingine kwa sababu aliwahi kuniambia ana upungufu wa nguvu za kiume na ameona mke wake amejirekodi video akicheza ngoma yangu akanitumia, labda amecatch feelings, anafikiria mimi ninampigia mke wake. Umeona? Hiyo video niko nayo, naweza nikakutumia hata wewe ukaiona.
Hebu icheck mara hiyo hiyo kwa WhatsApp tuione.
So maybe saa zingine ameona hata sababu ya beef yani. Umeona? Cause inakuja vipi eti mimi ni msanii ninafahamika natokea kwenye vichupa, alafu eti niwe ni terrorist? Ina maana mimi ni mjinga nijionyeshe sura yangu. So yeye ni mtu mzima, akae chini afikirie kama kuna kitu kimekosekana, angenipigia mimi simu aniambie maana Ability kuna ABCD. Unaona? Sio anaanza kuropoka ropoka, hapo yeye ni mtu mzima, amenishinda karibu kila kitu, amenishinda umri, amenishinda elimu, hapo anakuwa ropoka ropoka mambo ambayo hata hayana mpango wala nini.
Kwa sababu nilikuwa na
Kama ameshindwana na mke wake, akae na mke wake vizuri, wajue wanapanga vipi mambo yao. Au kama vipi aende basi hospitali kama mitishamba imemshinda. Ni hayo tu yani.
Mi nilikuwa nashangaa inakuwaje mtu ni wanted lakini taarifa haitoki kwa polisi, taarifa inatoka kwa mtu mwenyewe na mhusika mwenyewe ndo anatoa donge.
Hakuna, kama inawezekana basi kama yeye amesema eti mimi ni terrorist, basi aposti na ushahidi kwamba kuna mtu alienda kuripoti kwamba mimi nimefanya tukio fulani, basi aposti na hiyo. Sio anaandika andika tu vitu ambavyo hata yeye mwenyewe mwisho wa siku akivifikiria ataona alifanya utumbo.
Okay.
Unaona, yeye ni mtu mzima, akifikiria jileti ambazo ametumia na ambazo mimi nimetumia jileti kidogo sana. Yeye ametumia jileti nyingi, kumaanisha amenizidi umri kiasi kikubwa sana. Sasa hivyo anaanza kureact. Mimi ndio labda mimi ndio ningefaa kureact hivyo ambavyo yeye amereact. Lakini sasa yeye ana react ya ambavyo yani hata watoto hawawezi wakareact hivyo bana.
Okay.
Aha, ndio kama basi hii story ndio inaanza, kwa sababu inakaa itakuwa ndefu kidogo. Oe, sisi tuko katika ground, tunafuatilia katika kila step ambavyo hii story ina unfold. Mimi ni wako Michael Baya Machampali. Si unajua kama kawaida unaweza kunifollow pale Facebook Michael ikiwa ni MYKOL Baya Machampali. Ukalike pia page yangu ya Machampali Media. Pia unaweza kusubscribe kwa YouTube Machampali Media.